Jua la neema likuangazie mahala popote pale ulipo, mpenzi mtazamaji. Mvua ya baraka ikunyeshee, nayo marashi ya stahamala na subra Mwenyezi Mungu akurashie bila kichwa wala kipimo, huku tukiamini kwamba maadamu uhai tunao na Mwenyezi Mungu huketi katika kiti chake kikuu cha enzi, basi itapambazuka siku ambapo nyota yetu ya jaha itaangaza kwa mwanga mpevu usiozibika hata kwa ungo. Hii ni FARAGHA TV na haya hapa ni matukio pindi yanapojiri. Msomaji wako Sudi Sheikh Mungai Kagoiya. Naam, karibu. Nyota wa mziki tumbuizi wa Kikikuyu yani Mugithi Waithaka wa Jane amejipata pabaya katika mkondo wa sheria. Hii ni baada yake pamoja na wasanii wenza Tony Young, Kajei Salim pamoja na Kamwana wa Jane kushtakiwa kwa kile kilichodaiwa kama kukiuka sheria za hataza, yani copyright violation. Fululiza nami tupate kina cha taarifa hizi.
Audio Jungle.
Waithaka wa Jane, huku akiwa amegubikwa na huzuni gubigubi na hamaniko isiyo kifani, aliingia katika mitandao yake ya kijamii na kupasua mbarika kuhusu barua aliyoipokea kutoka kwa bodi ya hataza nchini, yani Kenya Copyright Board, ikimweleza kwamba yeye pamoja na nyota wengine chipukizi Tony Young, Kamwana wa Jane na Kajei Salim wameshtakiwa kwa kosa la kuimba nyimbo zilizotungwa na watu wengine. Kulingana na barua ile, madai haya yaliibuliwa na wasanii wawili wa kongwe, John Gikaria almaarufu JB Maina na Joseph Wainaina almaarufu Wainaina wa Kiandege, waliodai kwamba wasanii hawa wamekuwa wakitumia nyimbo zao kutumbuiza hadhira pasi na kibali chao, madai ambayo Waithaka ameyapinga abadan katan. Kulingana naye, wasanii wote wa Mugithi hutumia nyimbo zisizokuwa zao katika tamasha zao, ila lengo sio kuiba nyimbo hizi kutoka kwa wenyewe, bali ni kutumbuiza tu na kuibua kumbukumbu za mziki wa kale. Kupitia kwa maswali balaha, Waithaka anasikitika mbona walengwe wao, mbona walengwe wakati wameanza kuinukia kimziki, huku ikizingatiwa kwamba mwishoni mwa mwaka wa 2022 Waithaka alipigiwa kura kama msanii bora zaidi wa mziki wa Mugithi nchini, tukio ambalo kulingana naye halikupaswa kutendeka kwani ni la kupiganisha wasanii. Akiwajibu kupitia kwa kibao cha kale, Waithaka aliwaeleza mahasidi kwamba chuki chao ndicho fanaka kwake, huku akitaja kwamba mawakili watapambana na swala hili, ila akasikitika itakuwaje kwa wasanii chipukizi na wasio na uwezo wa kulipa mawakili iwapo shoka sawia litawaangukia. Kwa upande wao mashabiki, wasanii na wandani wa nyota huyu na wenzake walieleza ghadhabu zao, huku wasanii wengine wakimshukuru Waithaka kwa kuzifanya nyimbo zao kujulikana zaidi, naye Waithaka akieleza kwamba hajawahi kufanya mziki wa mtu yeyote pasi na kibali, na kwamba yeye hufanya nyimbo hizi anapoalikwa katika stesheni mbalimbali za redio, kisha watu wakazichukua na kuzitumia TikTok na katika burudani zao. Huku haya yakijiri, macho yote sasa yametungwa katika idara ya mahakama ili kubaini sio tu hatma ya nyota hawa bali pia swala nzima la mziki wa Mugithi nchini. Sudi Sheikh, Mungai Kagoiya, Faragha Faraghani, Nairobi.